Naam, mtazamaji wa Bongo 9, karibu tena kwenye channel ya kupendwa kabisa ya Bongo 9. Na leo mezani kwetu nimekuandalia bonge moja la exclusive ambalo linamhusu Suleiman Mwalimu, mshambuliaji wa klabu ya Simba. Wote tunafahamu ya kwamba katika mechi ya Dodoma na timu ya Simba, basi Suleiman Mwalimu aliweza kufanya madhambi mabaya sana kwa kumpiga kiwiko beki wa mpira Andy Bikoko. Sasa kutokana na kile ambacho alikifanya Suleiman Mwalimu, TFF wamekuja na mambo mapya kumuhusu Suleiman Mwalimu. Lakini kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, lakini pia ukae nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. E bwana, TFF wamempiga lungu moja zito sana Suleiman Mwalimu. E bwana, TFF wamemfungia takriban mechi 10 Suleiman Mwalimu, yani mechi 10 za ligi pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup Suleiman Mwalimu hawezi kuzicheza kwa sababu alifanya madhambi mabaya kwa kumpiga Andy Bikoko kiwiko. Na mwamuzi wa ile mechi hakuweza kuliona hilo tukio, lakini angeweza kuliona, basi mimi na uhakika kwa asilimia zote Suleiman Mwalimu angeweza kupewa red card. Na hii michezo kwa sasa TFF wameanza harakati za kuikomesha, kwa sababu hapo nyuma Baka na yeye aliweza kufungiwa mechi 5, lakini Jonathan Sowah na yeye aliweza pia kufungiwa mechi 5. Lakini hili la Suleiman Mwalimu limekuwa ni kubwa sana. Suleiman Mwalimu mwisho wa siku ameweza kufungiwa mechi 10. E bwana, kwa sasa hivi tunavyozungumza Simba hatakuwa na striker yoyote kwa sababu Suleiman Mwalimu amefungiwa mechi 10 na Jonathan Sowah ameweza kusimamishwa kazi ya kucheza mpira kutokana na makosa ambayo ameweza kuyafanya katika klabu ya Simba. Jonathan Sowah aliweza kumpiga meneja wa timu ya Simba na sasa hivi tunavyozungumza ameweza kufungiwa. E bwana, toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Richmo TZ, presenter wako wa kila siku katika Bongo 9. Kitu cha muhimu ningependa kukuasa mpenzi mtazamaji wangu uweze kusubscribe channel ya Bongo 9, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment katika video hii. Hapo utakuwa mjanja kila siku ukifanya yote haya. Bye mpaka wakati mwingine.